Nguvu ya maamuzi inayoweza kuleta mgeuko kwenye maisha ya mtu ni ipi?
Okay, sawa. Kwanza nitaanza kuzungumza hivi. Maisha yamejaa machaguo, yamejaa njia panda.
Ndio.
Na ni wale wanaweza kuamua kwa usahihi wanaweza kufurahia maisha. Unajua Mungu amedesign maisha kwenye namna ambayo kila mwanadamu anapaswa kuyafurahia. God is always good to man.
Yes.
Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema, na yajua mawazo ninayowazia si mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho.
Nini?
So ukiangalia kwenye upande wa Mungu always umekuwa mwema. Upande wa Mungu always umekuwa ukisupply vitu vizuri. Upande wa Mungu always umekuwa ukitaka kuhakikisha maisha ya mwanadamu yanakuwa maisha bora, yanakuwa maisha mazuri. Mwanadamu hayuko kwenye struggle.
Yeah.
Mungu hajawahi kufurahia kuona struggling kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu hajawahi kufurahia kuona mateso kwenye maisha ya mwanadamu. Na mara zote anahangaika kuona anamsaidia vipi mwanadamu kuwa na maisha mazuri. Lakini sasa kitu cha ajabu ni kwamba ukisoma kuanzia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, Biblia inazungumzia kwa habari ya nguvu ya ajabu sana ambayo Mungu amempa mtu.
Yes.
Inaitwa nguvu ya kufanya maamuzi.